Kwamba watu waache kununua tuzo. Hii ina maana gani?
Of course, unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Unajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua. Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ina ukweli, ina ukweli, ina ukweli.
Akili she mimi nilimuuliza Harmonize.
Kwa sasa hivi hawanunui.
Nisikilize basi, nilimuuliza Harmonize, wakati uko upande wa pili mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10 na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na kama naomba niongezee
Ana ngoja nimalize basi, umeniuliza swali mama, utaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya, unacheka mwenyewe. Ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza, kwani nilikuwa nafanya ujinga? Kwa hiyo nimetoka zangu niko zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Pengine naomba nimalizie kaka. Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake kwamba hayupo katika semi final.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku. Anataka kuwa real katika maisha. Ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha, lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako.
Au tusijaweka, nimeweka maji.
Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo, vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya. Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia. Nitaachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapa nisimu. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale. Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Na mpenzi wake Brianna
So far tumemwona Harmonize sasa hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana. Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu wote tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata mwanamke full package.
Bwana Mwijaku. Sana ndugu yangu.
Mwanamke full package yule. Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo. Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanya kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake, ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu. Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake full package.
Ya kinani? Jacob. Walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako?
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa. Alichezea bahati mtu kaichukua. Roho inamuuma, unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo unahusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi? Mimi Harmonize lazima anambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza Mwijaku kutoka nimempata mzungu tayari mara 9. Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia kondom, siku ya tatu tumia kondom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kama. Sara ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizowalipa Diamond
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui sigara wale basi. Walikuwa hebu angalia na mihela yote na mjumba upo kule mwingine madari wapi?
Jembe Jembe alilipa milioni 100.
Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi. Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukiende tukampokea Harmonize. Mnasema Ijumaa tukampokea.
Anakuja kesho. Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibraah amekuja, lakini Macvoice amekuja muda mfupi sana anaweza kuwa akipata tuzo, lakini pia kwenye screen Macvoice kama ana screen nyingi.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri. Nimpongeze kwanza Rayvanny. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio? Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibraah na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibraah katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni Jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibraah nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wako. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikufiche nini Rayvanny na Next Level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba aperform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Macvoice. Macvoice amtambulishe pale, macvoice aimbe nyimbo zake tatu nne. Mimi nikamwambia Ibraah, usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na macvoice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibraah kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi.
Sawa, Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye unasupport kwa kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kupost kule kwamba TV ama Mwafrika wa kwanza unajua.
Ndio.
Hatuna ni sema kesho kwenye
Ndio.
jana ni
Kabisa kabisa.
post
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba.